Ebana, Fayvanny amehitaji kuongezewa mahari. Sasa swali ni kwamba hizo mahari kidogo nani ambaye alizitoa na ni kwa sababu gani alizitoa hizo ndogo na kwa nini anahitaji pia mahari ziweze kuongezeka kwenye swala lake la ndoa. Hapa kidogo unaweza kuwa unajiuliza maswali mengi mpaka sasa hivi kwamba hey, kumbe mwenzetu umeolewa. Si unajua tena huwezi kujiuliza swali bila kujihoji. Yani kuna kiulizo kile mnasemaga hey, kumbe mwenzetu ulikuwa umeolewa hatujui, na hizo mahali ulizopewa ndogo mbona hatukuwahi kujiuzana hapa? Na kwa nini Fayvanny leo amesema anahitaji mali yake iweze kuongezwa? E bana, hapa kuna waliounga hoja, lakini pia wapo watu ambao wanamnanga and wako watu pia ambao wamemkumbusha ile story ni kwamba ndugu yako Diva bwana the boss alikuwa anahitaji milioni 500, lakini kilichomkuta sawa bana, hiyo sio story yangu leo. Sema ni story pia ambayo ipo sana kwenye headline tofauti tofauti, sio kesi bana. Mapema tu leo Fayvanny ama ukipenda zaidi mwite Fayma Mrs Rayvanny, huyu kwa sababu amezaa na Rayvanny tunafahamu hivyo. Sasa swala la yeye kuhitaji kuongezewa mahali hapa, watu wengi wakawa wanamhusisha maybe Rayvanny. Sababu ambayo ameitoa ya kuhitaji kuongeza mahali inawezekana ni sababu ya kipuuzi, kama mwanangu mmoja hapa ambavyo umeandika, wanasema yani uongezwe mahali kwa upuuzi huo. Da, imekuwa mpaka ngumu kuimalizia, inajikuta nacheka sana. Kuna watu bwana wanawakogo na hasira, sijui niite hivyo, yani wao ni liti liti, yani black black, ukimzingua na kuzingua. Sasa huyu ni mwanangu mmoja wapo ambao amenifurahisha hapa, ambapo yeye amesema kwamba unahitaji ni kuongezea mahari kwa upuuzi huo, yani ongezewa mahari eti kwa upuuzi huo. Ejama, point ambayo ameitoa Fayvanny utanijuza hapa kama kweli ni upuuzi ama kila mtu anatakiwa kujivunia kile kitu ambacho yeye yuko nacho. By the way, pia nitakujuza kwamba ni nani ambaye alitoa hako kama mahari kadogo mpaka amesema anataka mahari nyingi, yani ongezekemo. Bwana, wanasemaga hivyo Wanyakyusa ndugu zangu, kuna wanasema mahali iongezekemo kidogo. Sasa hivi bwana nimepanda dau kidogo. Bwana sawa. Wapi Vanny Boy CEO kutokea Next Level. Bana, kama tunavyofahamu kwamba Fayma ama Fayvanny ni miongoni mwa wanawake warembo sana kutokea hapa East Africa, Tanzania, pia nchini kwetu hapa, na ni mtoto wa Kitanga, moja kati ya beautiful baby kutokea hapa TZA Tanzania. Lakini pamoja na uzuri wake aliweza kuachwa ama kupigwa chini na mtu mzima anaitwa Vanny Boy. That's why watu wanasema urembo si uzuri wa mwanamke, tuwe tunaelewa hivyo. Sasa nyinyi ndio mtajua uzuri ni nini. Yaani kwa nini yeye pamoja na urembo wake, lakini Vanny Boy aliweza kuteleza akaendelea na life lake, akampigia chini Fayma, mwanamke ambaye anampenda sana Rayvanny mpaka kwenye jina lake leo tunapozungumza anaendelea kuitumia ile Vani pale mbele. Yeye anaitwa Fayma lakini mbele kuna Vani, yani ile ni Fayvanny, maana yake ni Fayma pamoja na Rayvanny. Ejama, mapenzi yako na nguvu sana. Sasa leo mapema tu Fayma ametupostia picha kali. Hii ni video clip kwa mlali. Haya mambo nayo. Hey. Kwenye hii video clip ameandika maneno yanayosomeka kwamba by the way, pia before hajaandika hivyo kuna namna ambavyo amependeza, amekula makeup moja ya gharama sana, alafu amewaka kinoma noma. And baada ya kuposti hii video clip ambayo inamuonyesha akiwa kwenye uzuri fulani hivi mkali. Sasa hii pia nimekujuza kwamba Bongo pia wamemnanga, wamempa vichambo vya kutosha tu, si unajua watoto wa nyumbani wanaga shughuli ndogo bwana. Fayma ameposti hii video clip akiwa amekula makeup moja kali, nywele fulani za gharama, lakini pia makeup imekubali. Yani inaweza nikasema hii makeup imekaa sehemu yake, yani imependeza kinoma noma. So maneno ambayo ameandika hapa chini kwenye hii video clip ndio yameleta gumzo. Ameandika kwamba nyie mimi ni mzuri, naomba, amesema ila mimi ni mzuri, naomba mahali iongezwe. Sasa hapa si ndo kajitafutia majanga. Wabongo wanamuuliza mali iongezwe dada, kwa harusi ipi ama kwa ndoa ipi ambayo ulifunga ukapewa hizo mahali ndogo? That's why pia nilianza hivyo mwanzo. Hivi ndivyo alivyoandika Fayma. Ni kama siku hizi anatamba, alafu unajiona kwamba ila mimi nimekuwa ni pisi fulani hivi nzuri, yani ambayo kiukweli inahitaji kuongezewa mahali kutokana na vile ambavyo mimi naonekana. So kumlazi pia kutokana na vipepo fulani hapa kuweza kunizingua. Lakini sio kesi, lengo ni kuhakikisha pia unapata flavor kali na nzuri pia. Niko press ya hapa na pale na mimi kidogo nikienjoy. Sema Fayma hivyo ndivyo alivyoamua kutujuza bana, kutokana na urembo wake yeye amedai kwamba anahitaji mahari pia ziweze kuongezwa.
Kwenu ni dada yenu, ukimtizama dada yako unahisi anatakiwa kulipiwa mahari kiasi gani? Au wewe hapo ukijitizama sasa hivi unahisi una deserve kupewa hizo milioni 500 msaafu au mapenzi tu pia yanatosha? Sawa bwana, unachokitizama sasa hivi mimi nikujuze tu, TV yako inaitwa Hot Chamber, kazini wako nyumbani kwetu TZA wananiitaga Samba, maeneo fulani hivi ya beach na upepo wa kwenda, lakini nimekujuza kitu muhimu. See you next time when I will be back here.